Kuna huyu single mama na binti yake, wote maisha duni. Hapo wametoka kwenye kazi ya saidi ya fundi, ila mama akasema kwamba anahitaji maji. Itabidi binti yake huyu ambaye anaitwa Joy afuate maji mpaka nyumbani, maana hela ya kununua maji hawana hapo. Naye akamuuliza mama, kwa nini tununue maji mamangu wakati maji nyumbani yapo ya kutosha? Hiyo hela tuifanyie mambo mengine mamangu, mimi nitayafuata tu hayo maji. Mama naye akaanza kujivunia pale, Joy my pikin. Chioma my mama. Basi Joy akatoka pale kwenda nyumbani kufuata maji. Hii familia inaonekana ina upendo kinoma yani. Akiwa anatembea sasa, kuna gari moja ikapaki mbele yake pale, na mwenye gari akamuita akamsalimia, kisha akaanza kumsikiliza. Akamwambia, kiongozi, nimeitikia wito, mbona uongei? Jamaa akasema kuna nyumba moja anayoulizia hivi kuna msiba maeneo hayo, ila kapotea, haelewi aingie kwa wapi. Joy akamuuliza, aha, kwa yule mzee ambaye nyumba yake ina bati la rangi ya bluu. Huyo mzee akasema yani ndo hapo hapo. Joy akaanza kumsikitikia aliyekufa kwanza. Akasema yani yule mzee alikuwa tajiri sana yani. Halafu kingine alikuwa na moyo wa upendo. Ila ndo hivyo, Mungu amlaze pema tu. Joy akamwambia sio mbali, ila kuna kaumbali kidogo hivi kama utapotea. Akampa maelekezo ya haraka haraka pale na nini, ni maelezo ya haraka haraka kweli, lakini ni ya uhakika, kama tu atakuwa mwepesi kumuelewa. Mzee akamuelewa kweli na akamwambia asante sana, mimi naitwa John. Na mimi naitwa Joe. Hey, John na Joy. JJ, unaipata hiyo anko? Yaani dakika chache sana huyo mzee alikuwa kashamzoea huyo msichana kwa jinsi tu alivyochangamka hapo. Mara mama naye akamuita, we Joy, unafanya nini hapo? Mzee naye si ndio kuja kumuona huyo mwanamke ambaye ni mama yake na Joy. Kumcheki mbona anamjua vizuri. Akafuta kwanza uso, macho yake anamdanganya jamani. Mama naye kutupa jicho akaita Johnny. Joy naye akabaki kwanza kapigwa na butwa pale. Hao wawili wanajuana. Mwanafamilia, nitakupeleka kutoka mwanzo hadi mwisho mwa huu mzigo naitwa Life with Negues. Na kukumbusha kama bado hujasubscribe chaneli hii, hakikisha tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani zinazotoka Mswahili TV. Hii ni Mswahili TV na mimi ni storyteller wako Nite Clay Mswahili. Kwa upande wa pili kuna hii familia moja ya kishua hivi, mama anaitwa Tara na binti yake anaitwa Amelia. Na Amelia anaonekana ni mgonjwa sana, ndio maana pia mama kaja kumtembelea nyumbani kujua hali yake tu. Katoroka kazini kuja kumletea binti yake dawa azitumie vizuri, huenda karudi kwenye hali yake kawaida. Basi baada ya hapo akamuaga na akamsihi sana atumie hizo dawa. Yeye anarudi kazini, maana aliondoka kwa kutoroka. Mwisho kweli bi mkubwa akatoka pale, ila mama kutoka tu. Amelia akamuita Mr. Kuweza wake alikuwa kwa bafuni, kumbe haumwi wala nini, bali kajitia kuumwa ili aondoke mapema shuleni na aje kukaa nyumbani na huyu mchizi anaitwa Oliver. Na starehe zao wanazifanyia hapa hapa nyumbani. Ni mwendo wa kushifti kutoka bafuni na kuja kuendeleza shughuli yao. Kwa huku Bushi, Joy akamuuliza nkoo, wewe ni nani kwa mamangu? Maana inaonekana mnajuana. Mzee akasema huyu ni dada yake kabisa. Joy kwanza akapata mshangao pale, yani kwa umaskini wa kutupwa alafu ndugu yake na mama ni tajiri kama hivi. Akasema mama hakuwahi kuniambia kama anaye ndugu, hakuwahi kabisa kuniambia anaye ndugu matajiri. Ila kwa maneno kidogo Joy aliyosikia kutoka kwao, akajua kabisa mamake ndo aliikosea familia yake. Akamwambia nkoo, kwa chochote kile mamangu alichowahi kuwafanyia, tafadhali naomba umsamehe tu. Mama akamtaka Joy awapishe kidogo, kuna maongezi yao ya kiutu uzima wanayo. Mzee akamuuliza Chioma, kwa nini unajitesa? Baada ya miaka yote hiyo kupita bado unajitia mateso kama hivi? Ila Chioma anasema anastahili haya yote, ni halali yake kuteseka kwenye maisha magumu kama hivi. Mzee akamuuliza vipi lakini kuhusu binti yako, yeye anahusika vipi kwenye makosa ambayo hakuyafanya? Makosa uliyafanya wewe, utamwacha teseke pia? Twende turudi nyumbani Chioma. Lakini mama akagoma, akasema hawezi kurudi huko, yeye ndo sababu ya kila kitu kibaya kutokea nyumbani kwao. Chioma anasimulia hapo kipindi cha nyuma, ujana ulimsumbua na kama kawaida ya ujana ni maji ya moto, na alimuunguza vilivyo yani, na alikuwa hajatulia hata kidogo, ni kama alikuwa na pepo au jini mahaba. Alikuwa ni yeye na wanaume katika kipindi ambacho alikuwa bado yupo shule. Anakumbuka janga la mwisho kulisababisha ni baada ya kuiba hela ambazo zilitakiwa zitumike kumlipia baba yake matibabu. Yeye akaziiba na kwenda kuenjoy nazo klabu na wanaume huko. Na baada ya mzee kufariki, mama naye akafuatia kufariki kwa pressure. Na akamwambia kabisa John, najua unipendi. John akasema nilichukia, nikaumia, nikajuta na kujuta, ila baadaye nilikusamehe, na kingine wewe bado ni ndugu yangu. Joy, binti yako Kupaswa kabisa kuteseka kama hivi. Kama wewe hutaki kurudi, basi niache mimi niondoke naye. Mama ni kweli anampenda sana binti yake, ila ilimbidi tu aondoke na Johnny, kwani pia mama hawezi hata kumudu ada ya kumlipia shuleni. Kwa hiyo akamwacha Joy aondoke tu, akawa anampa maneno ya mwisho kama kumuaga tu na kumsia akae mbali sana na wanaume, atambue kinachompeleka mjini ni kwenda kusoma na asije kabisa akalikoroga huko kama yeye alivyolikoroga miaka ya nyuma, na endapo kama akija kulikoroga basi atakuwa amevuruga maisha yake yote. Aogope sana wavulana, hakuna chochote cha ukweli ambacho watamuahidi kwa umri wake mdogo kama huu. Hakuna future ambayo watakuwa wanaitengeneza hapo zaidi ya kudanganyana tu. Baada ya kumpa mwanae maneno mazuri kama hayo, akamwomba na ndugu yake aishi na binti yake vizuri tu. Huyo ndo kama maisha yake kwa sasa hivi. Yeye atabaki kwenye hali duni kama hivi mpaka siku atafariki. Hawezi kabisa kukubali kwenda kuenjoy huko mjini ikiwa alisababishaga majenga makubwa kama yale. Mwisho mzee akapanda gari akaondoka na Joy pale, wanaenda mjini ikiwa alisababishaga majenga makubwa kama yale. Mwisho mzee akapanda gari akaondoka na Joy pale, wanaenda town sasa. Muda si muda walikuwa wamewasili kweli mjini Lagos. Mzee akawa wa kwanza kuingia ndani kwake. Mama watoto wake akaenda akampokea vizuri pale, mabusu mengi muda huo, na akamuuliza hali ya huko ilikuwaje, mazishi mlimaliza salama? Mzee akamjibu ndiyo, hakuna ubaya kabisa, ila amekuja na mgeni. Mama akadua, mgeni? Ndipo mzee akamruhusu Joy kuingia ndani pale. John akamwambia mkewe, huyu ni Joy na tutaishi naye kuanzia sasa hivi. Joy waga kamechangamka sana maskini, akaanza kumchangamkia Tara pale, bonge la anti na nini, anko jicho lako alijakosea kabisa, yani yupo fine. Akamsalimia, kwani Tara aliitikia usalamu basi. Mama akasema John, naomba tuongee pembeni kidogo. Akatoka pale, ila ni dhahiri hajapenda kabisa ujio wa Joy hapa nyumbani. Mzee akamwambia Joy, weka hapa, narudi mara moja sasa hivi. Joy akamwambia na imani hakuna ubaya. John naye akamwambia hakuna ubaya wowote ule, kila kitu ni salama kabisa. Kakabaki pale kanashangaa bonge la mjengo, cheki TV, skrini kule. Nasikiaga tu movie za Mswahili, siku hizi nitakuwa nazipata live sasa. Akaona maisha si ndo haya sasa, jumba la dhahabu, skrini kubwa, maisha ya kitonga. Huko mzee alipoitwa na mama sasa, moto umewaka mzee. Mama hamtaki kabisa huyo msichana kwenye nyumba yake. Yaani kwanza anashindwa kuelewa imekuwaje. Alienda msibani alafu from nowhere anakuja na mtoto. Mzee akasema tena ni kama bahati huyu mtoto amempata. Ni mtoto wa ndugu yake, mtoto wa dada yake yani. Kamkuta kule maisha yake ni magumu. Hivyo akaamua kuja kuishi naye nyumbani ili pia huyo mtoto apate elimu. Akamuuliza, kwa hiyo ni mtoto wa dada yako ukaamua kumleta nyumbani kwangu sio? Mzee akasema ndiyo, kule anateseka sana, hali yao sio nzuri hata kidogo. Akamwambia, unajua nikijaribu kukumbuka huyo dada yako si ndio sababu ya wazazi wako kufariki? Wazazi wako walifariki kwa sababu ya ujinga na umalaya wa dada yako. Mzee akamuuliza, unaongea nini wewe? Aliomba msamaha sana na akajutia makosa yake na akaamua kujiadhibu, na yupo huko mpaka sasa hivi anatumikia adhabu yake alioamua kujiadhibu yeye peke yake, na huyu mtoto ataishi hapa kuanzia leo. Haya ndo maneno yangu. Bi mkubwa akasema haiwezekani bwana, hawezi kuishi na mtoto ambaye mama yake kalaaniwa, mtoto ambaye mama yake alikuwa ni malaya, lazima pia mtoto atakuwa malaya vile vile. Kwa hiyo simtaki kabisa kwenye nyumba yangu, asije kanifundishia binti yangu malaya. Mzee naye akasema hatomrudisha Joy alipomtoa, bali ataishi naye hapa kwenye hii hii nyumba, iwe wanataka au hawataki. Mama akamrudia Joy pale. Joy mwenyewe yupo busy huku bado ili jumba linamshangaza kwa uzuri. Hapo kashika padi ajue hata kazi yake nini. Mama akamuuliza unafanya nini? Akamwambia Ntina, angalia nyumba yako, naangalia uzuri wa nyumba yako hapa. Akamwambia funga mdomo, sitaki kukuona umeshika chochote kwenye hii nyumba yangu na mikono yako hiyo inayotoa harufu mbaya. Mzee akaguna kwa nyuma pale, Tara akaondoka. Joy bado kakawa akaelewi maskini, shida ya huyo mama nini, lakini mbona ukali mwingi kama hivi? Ila mzee akampotezea pale, akamwambia twende nikupeleke chumbani kwako. Oh, nina chumba kwenye hii nyumba anko. John akasema ndiyo, utakaa uko na binti yangu. Hapo Joy akajua kumbe mzee anaye binti. Pia alifurahi akijua huyo ndugu yake basi ataenda kwa kampani yake, ila huyo binti atampokea kweli. Huko chumbani Joy anapoletwa sasa, yupo Amelia na Mr. Kuweza, wanapeana ahadi za uongo tu muda huo, sijui nakupenda, mara nitahudhuria nyumbani kila siku kwa ajili yako tu. Mara mzee akawagongea mlango pale. Mara mzee akawagongea mlango pale. Mr. Kuweza chapo akawahi uko bafuni, ambapo ndo kama maskani yake ya kujificha sasa. Afu Amelia naye akajitia kulala kama bado anaumwa na akawaruhusu kuingia ndani. Mzee akaingia na Joy, akamfikia akamuuliza unaumwa? Mamako kuniambia kama we mgonjwa. Akasema kukwambia kwa sababu tayari alishaninunulia dawa. Mzee akampa pole sana binti yake kwa hilo, na akamwambia huyu ni binamu yake na watashare room moja. Akashtuka kwanza kushare room, akasema baba, haiwezekani, haiwezekani mimi kushare room moja na mpita njia tu. Mzee akamwambia huyu sio mpita njia, nimekwambia ni binamu yako na nimemaliza, mtatumia chumba kimoja. Kisha mzee akatoka pale, wakabaki wawili. Joy akaanza kumpamba na huyu binamu yake, Yani binamu upo shua, upo fine kuanzia sura mpaka bodi, yani huna kasoro yoyote ile. Ila kwa jinsi Amelia anavyomwangalia binamu yake sasa, du, si anajua kabisa akishia rumu atakosa uhuru wake. Mr. Kuweza atashindwa kukiweza hapo. Kakanyanyuka spidi spidi kakaja mpaka kwa mama yake. Akamuuliza, mama, umewezaje? Umewezaje kukubali upuuzi kama huu? Mama akasema yeye mwenyewe haelewi. Huyu msichana amekuja tu ghafla na babake. Kwa hiyo mama, unataka kuniambia ulikuwa hujui yule msichana anakuja? Msichana mchafu kwanza ananuka. Mama akasema ndio, ni kweli hajui, ila anaahidi atamtoa kabisa kwenye hii nyumba. Hawawezi kukaa na mtu anainuka kama vile. Mda huo Joy alikuwa anawasikia vizuri hadi akawa anajiuliza mbona mimi sitoi harufu lakini. Tara akamwambia naomba utoke hapa. Akasema samahani, nauliza ni wapi naweza nikapata kindoo nikaoge. Maskini we, kajisi labda kweli ananuka, ndio maana anataka kajimwagie maji kidogo. Ila kwenye jengo la kishua kama hili huwaga zitumiki ndoo kabisa, huwaga zimekamilika kila kitu mpaka bathroom ndani. Huyo si wabushi, mambo hayo hayajui kabisa. Mama akamtimua toke hapa bana, akajitafutie mwenyewe huko. Alipokosa alienda jiongeza peke yake bana, akatafuta kindoo huko, sijui kakipatia wapi, akaweka maji, anataka kuogea hapo. Mzee akamkuta akamuuliza unafanya nini? Akasema nataka kuoga hapa anko. Akamwambia hapana bana, watu huaga tuogi nje. Akasema kule kwetu mtu unatega nyuma ya nyumba unaoga, na kama hichi kindoo nimekitoa huko nyuma kilikuwa kichafu, sijui huaga mnaogea nini nyie. Mzee akamwambia twende kaogee ndani na si huku nje kuchafu. Akamuuliza anko, huaga mnaogea ndani? Huo si uchafu jamani? Hayo maji yanayomwagika nani atayadeki? Mzee akamtoa bwana, ampeleke bathroom ya kisasa huko na si kuogea huku nje. Wakati huo hao wawili huko wamedata, hawaelewi kipi wataenda kufanya, maana mzee kashaamua Joy atabaki hapa nyumbani. Wakiwa bado wanawaza na kuwazua pale, mlango ukagongwa, akamrudisha upesi bafuni, kisha akawaruhusu kuingia ndani. Mzee akamwambia huyo anahitaji kuoga, kwa hiyo no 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 baba, huko bafuni nimepavuruga kidogo, ila baada ya kupasafisha ataingia tu. Hey, yani ilikuwa kidogo tu kuharibiki hapo. Mzee akaongea na binti yake kiutaratibu tu, akamwambia ni kweli imekuwa ghafla kumleta huyo binamu yake, ila ni mtu poa sana, hana ubaya wowote ule, si muda wataelewana hapo. Mzee alipotoka tu, Amelia akamwambia Joy kwamba kabla yoyote, naomba unisaidie kupeleka hichi kitabu living room. Joy katoka bushi, hiyo living room mtoto wa watu haijui. Akamuuliza wapi, naye akamjibu na imani nimeongea kwa sauti ya kutosha, haina haja ya kurudia maneno yangu. Akasema hapana, hilo neno sijui live room sijalielewa bado, ila nitafika tu. Akatoka anajiuliza ndo wapi sasa uko live room. Alipofika huko akamkuta mzee bado anatafuta hiyo live room hajaipata. John akamuuliza wewe unatafuta nini? Ulitakiwa kuwa bafuni sasa hivi. Akamwambia ndo anapasafisha kule, ila kabla yoyote kaniambia nikilete hichi kitabu live room, sasa ndo naitafuta sijaipata. Mzee akamwambia aha, ni living room bana. Akasema umo umo living room, lakini anko hiyo live room ipo wapi? Mzee akasema ni hii hapa. Akaona ho, kwa hiyo kumbe nyie hii ndo mnaita live room. Naanza kuelimika sasa. Mzee akasema siku so nyingi atampeleka shule na ataanza kuelewa kabisa maneno ya Kiingereza. Akasema sawa, ila muhimu nishapajua live room ndo hapa, ni living room. Emrudia tena, living room. Nimepatia eh? Mzee akamjibu ndio, umejaribu vizuri. Basi kakashangilia pale, kamechangamka kweli yani. Tena living room. Nimepatia eh? Mzee akamjibu ndio, umejaribu vizuri. Basi kakashangilia pale, kamechangamka kweli yani. Na mzee kampenda bure toka siku ya kwanza anamuona. Baadaye Amelia akaja kumuonyesha bathroom bana. Sasa sijui Amelia akamficha wapi Oliver, ila hapa anampa maelekezo, hii ndo sehemu ya kuogea. Akauliza na maji yapo wapi sasa? Alafu kingine, baada ya kuoga maji siyatajia nyumba nzima. Oya, hii ndo sehemu ya kuogea, sitaki maswali ya ziada. Kama huwezi kuoga ondoka hapa. Akatoka akamwacha Joy pale, bado haelewi kila mtu ana hasira na yeye tu. Kwani nimefanya nini mimi? Na kaniacha humu sijui hata naanzia wapi, maji siyaoni. Akaanza kukagua na gusagusa kila kitu pale, hajui pa kuanzia. Kwa upande wa pili huko naye akawa anamtoa Oliver, kumbe alimuhifadhi kwenye kabati bana. Wakati wanatoka spidi spidi, wakamkuta mzee ametulia pale, watapita wapi? Ikabidi warudi ndani sasa. Mzee alihisi kama kuna watu vile, ila akaamua tu kupotezea. Iliwabidi warudi ndani. Jamaa kashavuruga hapo, ana hofu so kidogo yani. Vipi akija kukuta humu ndani? Itakuwa kesi mbaya sana yani. Amelia akamwambia na kuahidi hakuna atakayegundua upo humu ndani. Jamaa naye akaapa kama akija kutoka humu ndani basi hatarudia tena ujinga kama huu. Mara ukasikia kunga kwa bafuni, Joy analia maji ya moto yamemshukia. Ikabidi aingie sasa kumsaidia. Sasa kumbe aliwasha ita ikachemsha maji, kwa hiyo maji yalivyotoka yametoka ni ya moto so kidogo yani. Baada ya kumsaidia akatoka akamwambia huyu Oliver ni lazima arudi tu kwenye kabati, hawana namna tena hapo. Wakiwa mezani wanasubiri chakula, mzee akamwambia unajua ulipaswa kuwa jikoni unamsaidia mama yako kuandaa chakula eh? Baba unajua naumwa. Baba unajua naumwa.
Mzee akamwambia ni bora ujifunze kazi za nyumbani mapema, maana ipo siku utakaa peke yako, nani atakaye kusaidia? Mda huo huo naye akaingia Joy pale, akauliza nini iko kinanukia huko jamani, lazima kutakuwa ni msosi bomba sana. Wakati anaongea hivyo mzee anatabasamu tu, ila upande wa Amelia kaukunja uso so poa, yani hajampenda kabisa Joy. Mama akaja akataka kumchangamkia, akamwambia kaa kimya, sitaki kusikia kelele zako humu ndani. Akajibu sawa anti, ila nimesema kaa kimya. Mama akachoka, maana huyu mtoto anaongea sio kawaida yani, na kingine hampendi hata kidogo. Akaanza kupakua chakula pale, akamwekea binti yake. Upande wa Joy anafanya kazi ya kuhesabu nyama hapo, akamwekea binti yake nyama mbili, akaweka na cha kwake, na yeye kajiwekea nyama kubwa mbili. Sijajua upande wa anko atamwekea nyama tatu. Sasa hii si tabia nzuri ya kuongea sana wakati wa kula. Mama baada ya kupakua chakula akafunika kana kwamba kashamaliza kuwapakulia wote chakula. Mzee akamuuliza vipi, mbona hujampakulia Joy chakula? Tara akamjibu amewapakulia chakula wale ambao ni jukumu lake, mume wake na binti yake. Huyo mwingine hajamuona na ajui kabisa kwenye nyumba yake anafanya nini. Anamuona kama dada wa kazi tu, hivyo hawezi hata kukaa meza moja pamoja naye. Mzee akaona isiwe kesi, akampa Joy chakula chake. Joy akajibu anko hakuna shida, ninaye njaa kweli, ila nitamudu kuvumilia mpaka mmalize. Mzee akasema hapana. Mama akanyanyuka na sahani yake, huyo akasepa. Amelia naye akaunga nyuma, ila si tunajua Amelia anampelekea nani chakula kule, anakwenda kwa boy wake. Mzee akabaki na Joy hapa, akamwambia kula, alafu naomba ujifunze kukaa kimya mezani muda wa kula, usio unaongea sana kuhusu chakula. Akasema lakini nilijaribu. Mzee akamwambia bado unaongea sana, jifunze kukaa kimya muda wa kula. Ni kweli huyu bado ni mdogo, anahitaji mafunzo kama hivi sasa, na si akikosea basi unakasirika na kumkatili. Huyu bado ni mdogo na anahitaji mafunzo sana tu. Baada ya muda akiwa peke yake katulia, ana mawazo sana maskini. Mzee akamfuata maana anaonekana kabisa yupo sawa. Akamuuliza una tatizo? Akajibu ni kweli anko sipo sawa. Yaani sipo sawa hata kidogo. Kila mtu humu ndani ananichukia mimi isipokuwa wewe tu. Lakini wengine wote wananichukia, wananiona mimi kama adui. Mzee akamwambia usijali, wewe wape tu muda. Si unajua ni ngumu kumpokea mtu kwa mara ya kwanza, mtu usiyemjua, tena kama wewe ambaye walikuwa hawakujui kabisa, watakuja tu kukuelewa, wewe wape muda. Akasema ni sawa, ila mimi ninawapenda, sijui kwa nini wananichukia kama hivyo, lakini kiukweli bado mimi nawapenda kutoka kwenye moyo wangu, kama anti nampenda na binti yake pia. Mzee akaendelea kumwambia wewe usijali, yatikisie mbali. Akasema ni kweli bado nina hasira, ila ngoja tu niyatikisie mbali. Kakatikisa mwili pale, acha mzee amcheke pale. Kwa hiyo natikisa mwili. Akasema si umesema nijitikise jamani? Mzee akamwambia ndio nilisema hivyo, ila sikumaanisha utikise mwili. Alimwambia vile kama kumaanisha yapotezee tu. Si umesema nijitikise jamani? Mzee akamwambia ndio nilisema hivyo, ila sikumaanisha utikise mwili. Alimwambia vile kama kumaanisha yapotezee tu, ila kenyewe kakatikisa mwili. Lakini pia akamuomba simu Mr. John aongee na mama yake. Ni muda umeenda hajaongea na mama yake kabisa. Mzee akampa simu akatoka pembeni kuongea na mama yake. Mama alifurahi sana kusikia tena sauti ya binti yake. Akamuuliza vipi, lakini wanakutunza vizuri huko? Wanakupenda? Hilo swali likawa gumu sana kwa Joy kulijibu, maana kiukweli hawampendi hata kidogo. Ila kumtoa mamake wasiwasi, akamwambia wanampenda na kumjali sana. Mama akajihisi sana amani, kumbe binti yake anapendwa. Wakaagana, akawa anarudisha simu kwa Mr. John. Sasa mara akakutana na Amelia anamtoa Mr. Kuweza, akataka kupiga wangi pale, Amelia akamfunika mdomo. Kaa kimya, funga mdomo wako, na ni lazima uigize kama hujaona chochote kile, la sivyo ukijitia kilopolopo mdomo wako utakutokea puani. Akaendelea kumtoa mtu wake bwana. Alishangaa sana, unaambiwa huyu katoka wapi na mwanaume huku ndani. Usiku mama akawa hataki kabisa mazoea na Mr. John, yote kwa kuwa kamleta Joy nyumbani na kagoma kabisa kumrudisha huko kijijini. Mzee akamuuliza kweli utaenda kulala bila ya kuongea na mimi? Hai, ndo kwanza mama akajitengeneza vizuri. Roho mbaya ujue inamtesa huyu mama. Kwa huku Amelia naye hataki kabisa kushia kitanda kimoja na Joy, akatafute pa kulala huko. Akamwambia lakini anko alisema kwamba tutashia room. Akamwambia akasema tutashia room, lakini hakusema tutashia kitanda. Kwa hiyo nenda tafuta pa kulala huko. Joy akaona isiwe kesi, kama umeamua kulala peke yako kwenye kitanda ambacho kinaweza kubeba hadi watu 6, hakuna shida. Akaenda chukua kanga huko, sijui kitenge, akatandaza chini akajilaza hapo. Siku zitasogea tu, si mtoto wa bushi, kwa hiyo kulala chini sio shida zake kabisa. Asubuhi na mapema leo Joy kaamka mapema kweli na akaanza kuosha gari ya John. Mzee akaja akamkuta pale, akamuuliza uliamka muda gani? Na alafu uwaga naosha gari uko kawoshi, usingejichosha. Akasema hakuna shida anko, huko kawoshi si gharama zinakuaga mara mbili, kwa nini utumie gharama ikiwa mimi nipo nyumbani? Basi mzee akafurahi sana kweli.
Joy kawekwa hapa kama msaada kweli, ila pia hataki kabisa kukaa bure bure. Ndio maana anajituma kufanya kazi ili walau kama watampenda tu. Baada ya muda akaingia ndani na kuanza kufanya usafi. Kama ni kudeki anapadiki vizuri sio kidogo yani. Wakaingia wazee pale. John akampa sana sifa zake, msichana mchapakazi, mpambanaji na nini Basi kenyewe kanafurahi tu pale. Mara akaingia Amelia. Ndo kaamka tu kwa kuchelewa huko bila hata salamu, akamuuliza mama breakfast tayari? Amelia ndo kakajishtukia pale. Akamuuliza ni muda gani unaamka na unakuja bila hata ya salamu, eti breakfast ipo tayari? Kakaomba samahani. Mzee akaendelea kusema hebu muangalie Joy, kaamka mapema kaja kufanya usafi na gari ameshaiosha kabisa. Wewe saizi ndo unaamka eti unadai chai. Mama akatoka pale anaye hasira eti binti yake kafananishwa. Amelia naye akamwambia unaona, tangu umekuja hapo wazazi wangu wameanza kugombana ovyo ovyo tu, na wewe ndio umesababisha kwanza mamangu kapata hasira. Joy akashangaa, jamani kosa langu lipo wapi? Au kufanya usafi tu. Mzee alipomfuata mama akamuuliza umewezaje? Unawezaje kumfananisha mwanangu na huyo mtoto wa maskini? Tena mtoto ambaye mamake ni malaya kabisa. Na nina imani mtoto wake pia atakuwa malaya kama mamake alivyokuwa malaya tu. Hii inazidi kumtia mzee hasira mara mbili zaidi. Hivi mama anavyosema kwamba mtoto wa malaya ni malaya siku zote tu. Hivi lakini anavyoyaongea haya ya binti yake anayajua kweli? Tuendelee tu, tutajua kama ni sahihi kukijaji kitabu kwa kava lake au mpaka usome ndani. Mchana fulani hivi wazee wakiwa kazini, Joy yupo busy anaangalia movie za Mswahili kwa raha zake. Anasema yani natamani mamangu angekuwa hapa, au amekaa kwa huku na mimi nimekaa kwa hapa. Tuwe pamoja hapa naye faidi hizi movie za Mswahili. Ila hakuna shida, nitahakikisha nainua maisha ya mama yangu. Wasubiri tu niende shule. Akiwa bado yupo busy akaingia Amelia, katoka shule alafu muda wa kutoka bado. Joy akashangaa pale, kabla hajashangaa vizuri akamuingiza na Oliver. Hey, akamuuliza ni wewe tena? Unafanya nini na ndugu yangu? Amelia akamwambia mjifunze kukaa kimya bana na umaindi biashara zako. Akamuita bebi wake bana, wakazama chumbani huko. Huyu akabaki, hey, kwa hiyo naaga asubuhi unaenda shule unarudi mapema na wanaume. Sitakubali, nakuja mlipo. Akaenda anafungua mlango tu hivi, anaukuta wanakisi. Akawauliza, kwa hiyo hichi ndio huwa mnafanya eh? Hii ndio kazi yenu nyewe wawili. Unajitia unaenda shule kumbe unarudi na mwanaume. Joy toka nje. Sitoenda popote, nitabaki umuhumu. Joy, Joy toka nje. Kaka Goma, kwa hiyo unatoka asubuhi unadanganya unaenda shule, wazee wakiwa wameondoka na wewe unarudi na mwanaume, si ndio? Mimi sijawahi kabisa kuona hii kitu kwenye maisha yangu. Amelia akaendelea kumwambia toka chumbani kwangu sasa hivi. Naye akasema hii chumba anko alisema tutatumia wawili. Kwa hiyo pia ni chumba changu hichi, siendi popote. Wakaona sawa, kama wewe hutaki kutoka wenyewe wakatoka. Wakaendelea uko sitting room na kazi yao ambao walikuwa wameshaianza. Akabaki anashangaa, ni maajabu kabisa yani. Mtoto mdogo kama huyu anazunguka na wanaume kabisa wanakisi. Hajajua soko kiss tu hapo washamalizana kitambo sana. Huko wamekuja sitting room wamejiachia kabisa kwenye makochi hapo. Wanajihisi amani, hawana hofu yoyote ile. Akawarudia akawauliza, kwa hiyo mmeona mje na huku sio? Amelia akachoka, mbona wewe msichana unaingiliana kila kona? Tena akaamua kukaa kabisa hapo, akisema kaja kuangalia movie za Mswahili, kama vipi wajiunge waendelee kuangalia tu hapo. Jamaa akamwagiza Amelia amletee maji, maana pia ameshachoshwa na huyu msichana. Yeye kajiandaa vizuri, Joy anakuja kumharibia. Amelia alipotoka, Joy akasimama, akamwambia mzee, tuongee vizuri. Sijapenda kabisa unavyofanya wewe na ndugu yangu. Ujue bado huyu anasoma eh. Jamaa kaziba pua kana kwamba Joy ananuka eti. Akasema nipo vizuri sana na ninajua hilo. Yaani naongea na wewe kiutaratibu unaniletea dharau. Sasa subirini. Mara akaingia bi mkubwa pale na akamkuta Joy ndo akasimama na huyu jamaa. Joy naye anasema fadhali mama, umekuja kwa muda maalum sana. Akamuuliza umemleta nani kwenye nyumba yangu? Akasema nitakwambia kila kitu. Oliver akapata upenyo akachomoka pale. Joy akamuuliza mama, mbona hujamdaka? We ni mzima kichwani eti? Huyu nani kwenye nyumba yangu na anafanya nini hapa? Akasema mama, sio mimi wala simjui kabisa, ila hii ni kazi ya binamu. Na sasa hivi yupo huko jikoni, kaenda kumletea jamaa yake maji. Mama akaenda kukagua huko jikoni kweli. Kwa huku jamaa akiwa anakimbia anakutana na Amelia, naye yupo spidi vile vile yani. Akamuuliza ulitokaje? Anasimulia muda ule mama alipokuja alimsikia na alimuona vizuri sana. Kwa hiyo akaangalia upenyo akapitia mlango wa nyuma akatoroka. Akasema yeye anarudi huko tusheni, maana kule nyumbani kesi ishakuwa mbaya na ana imani kesi ataibeba Joy. Yeye atarudi baadaye na ikatae kabisa. Hivyo itaonekana Joy ndo mwenye makosa. Ni kweli huko mama anasema huyu ndo kaleta mwanaume nyumbani. Tena kawa mkali sana, anawezaje kumleta mwanaume kwenye nyumba yake? Maskini anasema mimi sihusiki, Amelia ndo kamleta mwanaume ndani. Akamwambia funga mdomo wako, mwanangu niliyemzaa hawezi kufanya upuuzi kabisa yani. Toka hapa nenda nje kapige magoti mikono juu mpaka John atakaporudi, yeye ataamua na kufanya nini. Mtoto mdogo anakuwa malaya kama alivyokuwa mamako tu. Hata hivyo sishangai, mamako si alikuwa hivi Hivi anatoroka shule anakwenda klabu kufanya umalaya huko. Joy kapewa kesi ambayo haimuhusu kabisa, na huenda kwa kosa hili ambalo si la kwake akafukuzwa kabisa kwenye hii nyumba. Hana jinsi ya kuruka huu mtihani, maana bi mkubwa kawakuta wawili wamesimama na Amelia alishakimbia zamani sana. Kibaya ni kwamba hii familia inamwamini sana Amelia binti yao. Wewe unadhani itakuwaje? Part 1 ya huu mzigo inaitwa Life with Negues inaishia hapa. Part 2 itakuwa live na itakuwa na majibu yetu yote. Cha muhimu na ninachokushauri mwanafamilia wa Mswahili TV, hakikisha umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Nipe maoni yako kwenye comment hapo. Je, unahisi Joy atabakishwa kwenye hii nyumba kweli? Maana kingine mama ampendi kabisa na kashapata kigezo cha kumtimua kwenye hii nyumba, atambakisha kweli? Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili, endeleza channel yako ya Mswahili TV, tuko pamoja sisi sote ni Waswahili.
Part 2 ya Life with Negues inaanza Joy akiwa kapigishwa magoti hapo nje kwa kosa ambalo si la kwake kabisa. Na mzee pia ndo alikuwa katoka kazini muda huo, akapaki gari pembeni pale, akashuka akamuuliza shida nini, mbona umepiga goti hapa nje? Akamnyanyua kwanza akasema anti kampa adhabu, kamwambia piga magoti hapa mpaka atakaporudi. Mzee akatoka pale akawahi chumbani kumuuliza mkewe nini tatizo, mbona kampa mtoto adhabu kule nje kwenye jua kali kama lile. Mama akamwambia yeye upo bize kuuliza kwa nini nimempa adhabu. Kweli kabisa, bila kuuliza kafanya kosa gani? Mbona hilo swali hujauliza? Mzee akasema niambie sasa kafanya nini mpaka apige magoti kule nje. Mama akaendelea kusema kwamba ni bora ungemuuliza yeye, analeta tabia za hovyo kwenye nyumba yangu, leo kamleta mwanaume. Unamaanisha nini kusema hivyo? Namaanisha nini kusema hivyo? Kwamba ni jambo la kushangaza. Mamake huyu msichana si alikuwa malaya? Kipi cha ajabu hapo? Kaige kutoka kwa mamake. Yo, ikabidi kwanza mzee amrudie Joy huku kuongea naye vizuri, maana hii ishakuwa mbaya. Ajue mkaza mzima, je, yasemayo ni ya kweli? Akamletea kwanza Joy maji, maana maswali anayokwenda kumuuliza hapo ni mazito kidogo. Joy kweli akayapokea maji yale, akayashusha, kisha akaanza kufunguka gazeti zima kurasa kwa kurasa. Mzee akamwambia ninachotaka ni ukweli tu hapa. Akaanza kusimulia pale, alisimulia vizuri sana yani, hatua kwa hatua, kiasi kwamba mzee alishtuka kama kweli naye alikuwepo kwenye tukio hapo. Akaongea mpaka alivyokuta wana kiss. Mzee akaduaa, binti yangu ana kiss na mwanaume, kama wamefikia huko sitakuwa basi mambo mengine washamalizana kitambo. Joy akasema mimi nilipiga kelele, nilipiga sana kelele, mwisho wakaamua kuletana mpaka huku. Nikawafuata nikawaambia natizama movie za Mswahili, kama vipi wajiunge pamoja nami, ila hawakutaka kabisa kujiunga nami, walitaka waendelee na walichokianzisha. Ndipo jamaa akasema anataka maji, Amelia akamfuatia maji jikoni. Alipotoka ndipo Auntie Tara pia akaingia, akanikuta naye hapo nikiwa namuuliza maswali kwa nini anatoka na ndugu yangu. Ila baada ya hapo anti akasema eti ni mimi nahusika na yule jamaa alitoroka. Upande wa Amelia mimi sijui alitokea wapi, ila alikuwepo humu ndani pia. Mama naye akaja pale akamuuliza, kwa hiyo unamsikiliza huyo msichana badala ya kumpa adhabu au mimi uniamini siku hizi? Akamuuliza, umesikiliza upande wa pili? Umempa muda wa kuongea na kumsikiliza kilichotokea hapa nyumbani? Mzee akasema hapo hapo wawili, kuna uwezekano lolote lile kutokea kati yao wote wawili. Mama akasema binti yangu yupo wapi sasa? Yupo shule huko sasa hivi. Kama Amelia ndo alileta mwanaume, sasa hivi yupo wapi? Maana sasa hivi yupo shule na mwanaume nilimkuta humu ndani. Mara Amelia mwenyewe pia akaingia pale. Swali la kwanza mzee kuuliza, umetoka wapi? Yo, mwanafamilia, na kukumbusha hii ni Life with Negues Part 2. Kama hukuona part 1, click hicho kipop-up kilichotokea upande wa juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Mimi ni storyteller wako Nite Clay Mswahili. Mzee aliamua kukaa nao wote chini kwa pamoja kujua je ni uongo au ni ukweli. Akamwambia mamako hapa alikuja nyumbani mapema na alivyokuja alikuona ukiwa unatoroka kupitia mlango wa nyuma. Je, hayo ni ya kweli? Muone kwanza Amelia alivyoogopa hapo, au mzee kamsanukia nini? Ila akakaza bana. Anasema hapana, mi tangu nitoke asubuhi saizi ndo narudi. Kwa hiyo mamako anadanganya sio? Itakuwa anadanganya baba, kwa sababu tangu nimeondoka asubuhi saizi ndo mnaona narudi. Akaruka kabisa hajarudi nyumbani. Joy naye anasema Amelia, ongea ukweli, ongea ukweli wote ule. Wewe si ulirudi hapa na mwanaume mundani mkao mna kiss? Bi mkubwa akadakia, imetosha bana, wewe ndio ulikuja na mwanaume kwenye nyumba yangu, na ukiendelea kumuongelea mwanangu uongo nitakubandika mkofi huo ambao utaharibu kabisa hiyo sura yako, mjinga wewe. Mzee akawaambia nina Nawaacha kwa hili huku nikiwa nafuatilia kwa kina zaidi yupi muhusika, na kama nikija kumjua muhusika na waahidi nitamtoa ngozi akiwa hai. Mzee akaondoka, mama naye akamfuata nyuma. Joy akamuuliza binamu, mbona unadanganya? Si uongee ukweli? Kwani kama ungesema ukweli hapo wangekuua? Angalia sasa mimi ndo nalaumiwa. Akampushi pembeni kisha akaingia zake chumbani huko. Huko chumbani kwa wazee sasa, na kwenyewe kumewaka moto. Mama anamuuliza, kwa hiyo unataka kupotezea hii kesi kirahisi kama hivyo? Mzee akamuuliza, ina maana ukunisikia nilosema? Nimesema nitafuatilia hili swala taratibu na mhusika nitamjua tu. Mama akamuuliza tena, kwa hiyo mimi mwenda wazimu sio? Hutaki kuamini nilichokiona sio? Amelia alikuwa shule kumbuka. Huyu msichana ndo tatizo. Mzee akamkumbusha kuna mlango wa jikoni, lolote huenda likawa limetokea. Kwa nini mizani ilale upande mmoja? Mama akamwambia Amelia ni mtoto wako uliyemlea toka kadogo mpaka sasa hivi. Kwa nini usimwamini? Unakuja kukaamini katoto ambako hata ukajui. Lakini kuna kitu mzee ambacho alikisema kwamba Joy jana tu ndo kaingia kwenye hii nyumba. Saa ngapi katoka kwenda kutafuta wanaume huko nje? Hili jambo nalo aliingia akilini kabisa. Mama akamuuliza aliingia akilini kivipi? Umesahau mamake ni nani? Mzee akamwambia kamwe usije ukamuingiza dadangu katika kila ugomvi wetu. Akajibu ni mtoto wake, lakini ni damu moja wote na ni dada yangu ukumbuke. Kwa hiyo hata yeye anaye damu yangu na damu yangu hiyo hiyo ipo kwa Amelia pia. Mama akuishia pale, akamfuata Joy huko chumbani akiwa na Amelia, akamtukana sana Joy pale. Joy naye aliumia sana maskini, kwa sababu anajua kabisa husiki kwa lolote lile. Hizi tabia yeye hana. Ikifika ni muda wa kuongea na mama yake, anajilazimisha kutabasamu ili mama alipo huko asije akawa na wasiwasi sana juu yake, wala asiogope sana kuwa anateseka huko mjini. Ila ukweli ni kwamba hapa kumekuwa zaidi ya mateso kwake, ila hana budi kuvumilia maskini na kusubiri kuanza shule. Anajua akipata elimu tu basi kashapata vyote. Leo mzee aliwaweka tena chini na akaongea nao wote, akawa anawapa kama onyo hapo. Bado anaendelea kufuatilia aliyemleta mwanaume humu ndani. Kama akija kujua basi atamuumiza vibaya sana yani. Akawauliza na umri wao pale, Amelia miaka 16, Joy miaka 14. Hakuna hata mmoja aliyefikia umri wa miaka 18. Amelia miaka 16, Joy miaka 14. Hakuna hata mmoja aliyefikia umri wa miaka 18. Akawapa na kama somo pia, bado wao ni wadogo kuanza imambo. Vitu vyote viuaga vina wakati wake. Kama wakijitia wana haraka sana, basi watajikuta wanaishia pabaya na ndoto zao kuvurugika kabisa. Kwa hiyo ni bora watie bidii kwenye masomo yao. Amelia akadakia kama ninavyofanya tu. Kama ungekuwa unatia bidii kwenye masomo yako, mbona ulifeli mtihani uliopita? Lakini baba, ilikuwa unataka kusema ilikuwa bahati mbaya, si ndio? Ni bora matokeo ya huko tusheni yakawa mazuri, la sivyo muhula ujao pia utorudi shuleni, utaendelea kukaa huko huko tusheni. Akamtaka Amelia aondoke, ana maongezi private na Joy. Kweli akatoka, akabaki na mtoto wa Bushi hapa. Akamwambia alimleta huku mjini kuja kusoma, anasubiri mpaka mwaka mpya wa masomo ndipo ampeleke akaendelee na masomo. Kwa sasa hivi atakuwa anakwenda tusheni ambayo Amelia anakwenda ili aendelee kujiweka vizuri zaidi. Kakafurahi sana maskini, ndoto zake sasa zitaenda kuwa kweli. Leo tunamuona yule mshikaji Oliver kaja kwa kina Amelia, akawa anamsubiri mzee nje hapo, tena anamsubiri kwa kusudi kabisa. Kabeba kama kimfuko vile kina nguo ndani, na akasema huu ni mzigo wa Joy. Baada ya hapo yeye akakimbia kuondoka. Mzee akaingia ndani anamuita Joy kwa hasira, so poa yani. Yupo wapi huyo msichana? Joy naye akaja mbio mbio kusikilizia wito, akamuuliza hichi nini? Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni wewe. Mmeenda mmemalizana, umeacha hadi nguo zako huko, si ndio? Akasema mimi sijui, mara kofi. Hivi ndivyo unavyotaka kuharibu maisha yako, si ndio? Unataka kupita njia alopita mamako eti eh? Njia ambayo mamako anaijutia hadi leo. Joy bado anakaa na maskini ajui lolote lile. Mzee akasema kama ukija kuendelea kuongea basi nitakurudisha, usitaki kabisa niongee neno mbele yako. Sasa nenda nje kapige magoti kwenye jua, nyanyua mikono juu mpaka nitakapokuruhusu kuingia ndani. Kwa huku nje Amelia naye anakuja, anakumbuka usiku uliopita yeye ndo alichukua nguo za Joy na akaziweka kwenye begi lake akiwa amelala bado. Na asubuhi ilipofika, kabla ya kufika tusheni, akampa Oliver ili kutengeneza tukio kwamba Oliver ni mtu wa Joy na ndo huwa wanatoka pamoja. Kwa hili kosa anaamini kabisa Joy atafukuzwa hapo nyumbani, kisha wao wataendelea na burudani zao. Hapa kamfikia anasema naona wazo langu limefanya kazi vizuri sana. Akamuuliza kwa hiyo kumbe ilikuwa ni wewe? Wewe ndio uliyetoa nguo yangu eh? Kwa nini lakini unanifanyia vibaya kama hivi? Nimekukosea nini mimi? Akamkumbusha nilikuahidi nitakurudisha kijijini kwenu ulikotoka. Alafu akaingia ndani anaita baba. Kwanza akamsalimia mzee pale, anajitia juu chochote kinachoendelea hapo. Akauliza mbona Joy yupo nje? Kafanya nini? Mzee kwanza akaomba samahani kwa kumhisi binti yake ni mkosaji. Mzee akasema Joy ndiye aliyemleta mwanaume humu ndani. Amelia hapo hapo akapigilia swali, je, atakwenda kuondoka? Utamrudisha kijijini kwao?
Hilo mzee kulitolea jibu bana, kama atamtimua au vipi. Siku inayofuata Amelia amekutana na Oliver, wanajipongeza sana wakijua plani yao sasa itakwenda kufanya kazi na mzee atamfukuza kabisa Joy pale nyumbani, waendelee kuburudika kitandani. Ila kumbuka kila jambo huwaga lina matokeo yake, na mficha maradhi kifo umuumbua. Twende taratibu tu. Aliporudi nyumbani ajabu akamkuta Joy tena akalala kitandani kabisa, hajafukuzwa wala nini. Akamuuliza imekuwaje? Imekuwaje hujaondoka? Kwanza unafanya nini kitandani kwangu? Naye akamjibu si nimelala au vipi? Shuka hapo upesi. Joy akamwangalia. Unajua kwa muda sasa nimekuwa nakuchekea eh? Nisikilize, hapa sishuki. Naomba uniache nipumzike, nimechoka sana yani. Kakapandisha majini kakafika mpaka kwa mama yake. Imekuwaje mama? Imekuwaje bado yule msichana yupo kwenye nyumba yetu? Mama akasema hajui, ila babake ndo kamtaka endelee kuishi mundani. Kajaribu kila kitu, kamshawishi vya kutosha, wamegombana vya kutosha, lakini mzee bado hataki kabisa kumtimua Joy kwenye hii nyumba. Amelia kakavurugwa pale. Mama akamwambia mniitie na huyo Joy. Kweli kakaitikia wito pale, kakamfikia bi mkubwa. Mama akamwambia nataka anko wako atakaporudi tu leo, umfuate mwenyewe na umwambie maisha ya hapa nyumbani yamekuchosha, unataka kurudi kijijini kwenu kwa mamako. Wito pale kakamfikia bi mkubwa. Mama akamwambia nataka anko wako atakaporudi tu leo, umfuate mwenyewe na umwambie maisha ya hapa nyumbani yamekuchosha, unataka kurudi kijijini kwenu kwa mamako. Joy tena akamwambia anti, sitaki kukuvunjia heshima, ila kiukweli hilo jambo siwezi kufanya. Nimekuja hapa nina ndoto, nataka kusoma mimi. Una ndoto eh? Nao wanaume unaozunguka nao kila kona. Akakataa kabisa, yana hizo tabia. Eti tabia za wanaume hajawahi hata kujaribu kufikiria, licha ya kufanya tu. Yaani ungekuwa unanijua mimi ungeniamini ninayosema. Ni binamu yangu Amelia ndo kafanya hivyo, yeye ndo kamleta mwanaume undani. We, embu ishia hapo hapo. Usije ukamtaja binti yangu katika upuuzi wako huu. Na lazima ufanye kama nilivyosema. Joy akagoma bana, hiyo hawezi kabisa kukubali. Kujitoa peke yake sehemu ambayo kashaona kabisa kuna mwanga. Alipoona amegoma kuondoka kwa hiari yake, akaanza kumpa mateso sasa. Anampa mateso kupitia kazi. Leo kamuita akamwambia kwamba anakwenda kazini. Akirudi akute nguo zake zote kwenye kabati zimefuliwa na asiache hata moja, iwe safi au chafu. Hakikisha zote zinapita kwenye maji mzee. Akasema anti, kazi ulionipa nje bado sijaimaliza. Sijali kama umemaliza au vipi, ila nguo zangu zote uzifue. Kisha akamtimua pale, ni nguo zote yani, zote zilizomo kwenye kabati. Mzee akamuuliza unajua una nguo nyingi sana, atashindwa kuzifua. Mama akasema usi uliniambia nimfunze na sio kumfukuza. Sasa akiwa bize hawezi kupata muda wa kuleta wanaume humu ndani, kwa hiyo acha awe bize kila wakati, lakini sijawahi kuona unampa kazi Amelia. Mama akajibu Amelia sio malaya kama huyu. Yo, laiti kama angelijua jamani. Mimi sijui siku anajua sura yake ataificha wapi jamani. Baada ya muda Joy akiwa anafua nguo za anti, akaja Amelia naye kaleta nguo zake. Eti hakikisha umezifua zote zimeng'aa. Akamuuliza kivipi? Inamaanisha nini? Wewe umekatwa mikono eti nguo zako huwezi kufua? Naye akamuuliza hivi unajua mimi ni nani humu ndani? Akamjibu mimi sijali wewe ni nani. Sijali kabisa wewe ni nani humu ndani. Hizi nguo utafua peke yako. Huwezi acha hapo, utakuja uzikute hapo hapa tu. Na ninaziacha kabisa kwenye jua. Jitu zima vivu kama nini. Amelia alijua akija kwa Joy kirahisi tu ataweza kumfanyia dharau. Naye amekaza bana, kama mbaya achewe mbaya tu. Ala. Amelia akiwa ndani anaongea na Oliver, nimekumisi nyingi na nini, mdoo anaongea wasimu, hawapati tena uhuru wa kuletana nyumbani. Lakini anatamani sana mlete nyumbani, kashaimisi tayari eti. Mtu anayewanyima uhuru ni Joy. Mara Joy mwenyewe akaingia pale na akakaa kwenye kitanda. Akamwambia toka hapa. Joy akasema yani nimechoka na sitaki kabisa ugomvi na wewe, kwa hiyo naomba uniache. Akamsukumia pembeni kule. Hey, akamuuliza unanipushi mimi? Kwa hiyo ninavyokaa kimya unaniona mimi mjinga eh? Unaniona mimi zuzu sio? Naomba uniheshimu kama vile ninavyokuheshimu tu, kwa sababu wakati mwingine sitavumilia hizi dharau. Nitakufumua utoamini. Umesemaje? Utanipiga? Utampiga nani eti? Ni bora ukae mbali na mimi, maana nikianza kuchukua hatua utajutia sana, nitakuumiza pabaya. Alafu akakaa pale akamwambia kama unayejeuri wewe ni push tena. Ni push kama ulivyofanya wakati uliopita tu, nikuonyeshe makavu na mabichi ni yapi. Kamevumilia kwa muda eti, sasa unataka kumpanda kichwani. Sasa unataka kumpanda kichwani. Leo tena Amelia akiwa amekaa kwenye kochi anaangalia movie za Mswahili kwa raha zake, akamuita Joy, naye akaitikia wito kweli, akijua kuna la maana. Nataka uniletee maji. Hey, kwa hiyo wewe umejikalia hapo umeniita kote huko unataka maji si ndio? Ukuweza kuyafuata peke yako? Hembu wewe nyamaza bana. Ujue nimekuzidi umri miaka 2. Kwa hiyo lazima ufanye ninavyoagiza. Au we, haiwezekani. Nasema haiwezekani kabisa. Huwezi kunituma mimi nini cha kufanya. Mimi sio dada wako wa kazi mundani ukumbuke. Amelia akasimama akamwambia hebu angalia, kwenye hii nyumba ni wewe tu wa tofauti. Mamako ni malaya pia. Akamuuliza umemhitaji mamangu? Acha mnyonge pale. Anamnyonga huko anampiga kipigo cha mbwa mwizi.
Unapata wapi ujasiri wa kumuita mamake kama hivyo? Alimpiga sana pale, kamemzoea vibaya ujue, leo kamgusa kubaya zaidi. Mara mama naye akaingia na kuta binti yake kashikiwa chini anakula kipigo huyo. Joy naye akaunga kubwa chumbani. Ila huyo naye mdomo umemzidi ujue. Umtukanie mtu mamake kweli alafu mnalingana, si unatafuta kufa. Kwa lile kosa mama akamfungashia mabegi yake akamtupia nje huko. Mzee naye akafika akashangaa nini kimetokea. Ikabidi sasa aulize ajue, maana elewe amekuta tu wangu wangu hapo mtu anatimuliwa. Mama akamwambia mwangalie binti yangu, nimemkuta anataka kumuua huko ndani. Joy akajibu lakini kanitukania mamangu, kamuita eti mamake malaya. Funga mdomo, kwani kaongea uongo hapo? Sikaongea ukweli wote. Ho. Amelia naye akajikana eti kwamba hajawahi kabisa kuongea huo upuuzi na hawezi kumtukania mamake. Joy anadanganya hapo. Kisha mtu na mamake wakazama ndani. Mzee akamuuliza kwa nini sasa ukusubiri nifike ndipo uje kunishtakia? Hivi ankwata ingekuwa wewe kweli mtu ajitunishe kabisa mbele yako na mtukane mamako ungekubali? Ungesubiri kuja kushtaki kwa mtu? Mzee akamwambia okota mabegi hayo, kisha akamrudisha tena ndani. Mama baada ya kuona John hataki kabisa kumtoa huyo mtoto kwenye hii nyumba, akampigia mamake na Joy simu na akamtukana sana pale. Tukana matusi yote ambayo anahisi kabisa yatamuumiza bi mkubwa, na akamwambia atafanya maisha ya binti yake kama jehanamu huko nyumbani kama tu asipokuja kumchukua. Mzee naye akafika pale akachukua ile simu, afu akamnyokea huku huku mkewe. Akamwambia umewezaje kumtukana dadangu? Unajua jamaa akampa huyu mwanamke wake uhuru sana. Mama naye akajivimbisha kabisa kwa mume wake. Da, huu uhuru sasa umezidi. Kweli kwa mume wako unajitunisha mbavu kama hivyo? Mzee leo alikuwa akajipanga kabisa kumpiga mkewe. Mara akaingia Joy pale, kanapiga kelele anasema binamu. Binamu kule kaanguka ongee lolote lile. Mama akampiga kikumbo akawai huko chumbani. Wazee kweli wakaenda hospitali, akabaki Joy nyumbani kusubiri hapo kuja kusikia nini kimetokea huko. Wanakuja kurudi baadaye wote wamepoa, wapole kishenzi. Sio baba, sio mama, sio Amelia. Na Amelia eti anaomba samani ya kujua imekuwaje mpaka imezama. Eti ya kujua imekuwaje. Walivyokuwa wanajirusha bila kinga walitarajia nini hapo? Mama akamwambia niambie baba huyo mtoto ni nani? Kakashuka magoti bado kanaomba muda huo. Na hapo ndipo ikajulikana ukweli na familia nzima kuwa yule mwanaume aliyekuwa anakuja humu ndani alikuwa ni mtu wa Amelia. Bi mkubwa akamkokota mpeleke kwa bwana wake huko aliyemtia mimba. Anamuuliza tu njia nzima ilikuwaje mpaka kaipachika, lakini hawakufika mbali. Amelia hajui hata kwa kina Oliver ni wapi. Mama akamuuliza kweli umekubali kuitoa kwa mwanaume ambaye hujui hata anaishi wapi? Nilikosea wapi katika malezi yako wewe? Hivi huyo mama anauliza alikosea wapi kweli? Muda mwingine maneno ya midomo yetu machafu uwaga yanaturudi sisi wenyewe. Baadaye mzee alimrudisha Amelia nyumbani, maana mama alikuwa kashamtupia nje na geti akafunga kabisa. Joy akampeleka chumbani, kageuka mfariji sasa. Mzee akaanza kwanza kwa kumpooza mkewe kwamba binadamu tunajifunza kupitia makosa yetu. Yeye kapata funzo na pia binti yao kapata funzo pia kwamba vitu unavyoviona kwa nje sivyo kilivyo ndani. Ni kweli binti yetu kalikoroga na ni mjamzito kwa sasa. Sisi kama wazazi si muda wa kuanza kumlaumu sana katika kipindi hichi, ni muda wa kusimama naye na kumfariji. Unapomlaumu na kumtupia maneno makali ya dharau, unampa machaguo makali mengi, kwenda kuitoa mimba au kujitoa uhai wake wakati uliopo, kumpa tumaini na kumsapoti katika ndoto zake pia, na sio kuziua kabisa. Atajifungua mtoto, atamlea na yeye ataenda kuendeleza ndoto zake huko huku akiwa na funzo kichwani. Amelia akawa pokelewi tena simu zake na Oliver, yote baada ya kumwambia ni mjamzito tu. Pia akaomba radhi kwa Joy kwa jinsi alivyokuwa anamfanyia dharau na nini, alikuwa zaidi ya mtihani kwake. Joy hanaga iyana maskini, mtoto wa watu alimsamehe kiroho safi kabisa. Akaja mama na baba pia. Mama anasema wamekubali matokeo kwamba kweli kakosea na hata mlaumu sana kwa makosa yake, ila hii iwe fundisho kwake. Katika umri huu kila mwanaume atakayekuja kwake atakuja kwa nia ya kumtafuna tu, na sio atakuja eti kwamba ana future naye. Hapana. Angalia sasa hivi baada ya kukutia mimba kapotea na kakutupa tayari. Pia mama akageuka upande wa Joy na akaomba sana msamehe kwa kila jambo au maneno mabaya aliyowahi kumtamkia. Joy kafanikiwa kuionyesha dunia kwamba usimhukumu mtu kwa kumwangalia tu au kwa kuangalia kilichopo nyuma yake. Akampa mamake Joy sifa zake. Kiukweli kafanya kazi kubwa sana katika malezi ya Joy. Ni mama bora licha ya makosa aliyowahi kuyafanya kipindi cha nyuma sana. Kamkuza mtoto mwenye maadili ile kinoma yani. Joy akasema kamsamee kila kitu. Siku nyingi waga anawapenda yeye, hanaga roho mbaya kabisa kwao. Na akaongea kabisa, mamangu aliniambia nikae mbali sana na hao watu, kwa hiyo mimi waga sinaga muda nao hata kidogo. Wakamkumbatia binti yao pale, ishara ya kumfariji tu.
Baada ya muda kama mwaka hivi kupita, leo Joy na Uncle John wamekuja kumtembelea mama yake nyumbani. Mama alimpokea binti yake kwa bashasha sana, alimisi kwa kweli. Na akashangaa siku hizi binti yake anaongea Kiingereza kilichonyooka, yani kimepigwa rula. Hii ina maana kama ni shule basi alishaanzaga na mambo si mabaya kabisa. John pia akamwambia dada yake ni muda pia wa kurudi mjini, ameshatumikia adhabu yake vya kutosha huko kijijini. Haya sahau ya nyuma, waanze kuwaza yanayokuja mbele tu. Awamu hii mama akukataa na akasema ataenda mjini, akaendelea na kazi bora ya kumlea binti yake. Yo, na hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Life with Negus. Lakini leo kuna wazazi wangapi ambao wanawatelekeza watoto wao na kuwakana kabisa kwamba si watoto wao baada tu ya kujichanganya kwenye makosa kama haya, pengine ya kupata ujauzito. Ni kweli ni kosa na ni aibu kwa jamii, lakini je, ni sahihi kuwatelekeza na kuwasahau kabisa kama si watoto wetu? Vipi hali yao wakikuona wewe kama mzazi katika hali hiyo ya kusononeka mawazo na kuwatelekeza huko mtaani? Pia wao kuna wakati wanachukua maamuzi magumu kutokana na reaction za kwetu wenyewe. Tujifunze kusamehe nyuma, kwa sababu wakati haurudi nyuma. Kusema labda utaenda kurudisha makosa yako ya nyuma, lakini pia tutumie makosa yetu kama somo pia. Ukilaumu na kujutia sana, utajikuta pia umechukua maamuzi mengine mabaya zaidi, maamuzi ambayo pengine yanaweza yakachukua kabisa uhai. E bana, mi naomba nikuache hapo kwa leo, ila kuna mengi ambayo unatamani kuchangia pia kuhusu huu mzigo wa leo. Tupia komenti yako chini hapo mtazamaji. Kumbuka hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani zinazotoka Mswahili TV. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, ni Clay Mswahili. Tukutane kwenye kazi nyingine.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya